Bora, ili maisha yako yawe ya mafanikio, ili maisha yako yawe ya baraka na neema. Lakini wapo ambao wengi walijaribu kuzikataa hizi njia, lakini mwisho wa siku walikutana na maumivu. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Nipunge tu mkono namna hii. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Ninapomalizia hapa. Ninapomalizia Mithali 1 na mstari wa 24. Mithali 1:24. Ninapomalizia hapa.
Mithali 1 mstari ule wa 24.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa.
Ndio. Ehe.
Nimeunyosha mkono wangu.
Ndio.
Nitarudia.
Ehe.
Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa.
Au anzia 23. Mithali 1:23.
Mithali 1:23.
Ndio.
Bwana anasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Bwana anasema, Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi maana ya kugeuka ni kufanyaje? Hebu tupate watu wawili tuone mtazamo wa kugeuka ni kufanyaje. Naomba mama wape mic tu, mtumishi wa Mungu ambaye anataka kujibu hilo swali, maana ya kugeuka ni kufanyaje? Amina. Barikiwa sana sana. Naomba usimame utuambie tu maana ya kugeuka ni kufanyaje.
Kugeuka ni kumrudia Mungu.
Kugeuka ni kumrudia Mungu. Asante. Mwingine? Eh?
Makofi kwake.
Ni hilo hilo. Amina. Amina. Mwingine labda ana mtazamo fulani maana kugeuka mwenye maana tofauti. Amina dadangu, usiogope mama. Usiogope, Mungu akubariki. Tunataka tujue tu maana ya kugeuka ni kufanya nini?
Nitajaribu.
Amina.
Kugeuka ni kama vile ni kubadilika.
Kubadilika. Amina. Unaona sasa tumepata maana nyingine.
Makofi kwake.
Kugeuka, kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine wa mwisho. Mwingine wa mwisho. Mwingine wa mwisho. Kugeuka. Kugeuka. Amina. Amina. Amina.
Kujirekebisha.
Kujirekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Ujumla majibu yote yako sahihi. Maana ya kugeuka ni mtu alikuwa anaiendea njia fulani, lakini anaamua kugeuka na kuacha huo ubaya. Lakini sasa yeye anasemaje? Anasemaje hapo kwenye hiyo Mithali 23?
Tazama, nitawamwagia roho yangu.
Ehe. 23.
B.
Ehe.
Hiyo ni B. Nitarudia.
Ehe.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama, nitawamwagia roho yangu.
Tazama, Unaona sasa? Kwa hiyo nisikilize vizuri. Nisikilize, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Yaani hata kama umesema tu mimi nataka nikasikilize tu. Ila nataka nikwambie nisikilize vizuri. Anaposema ukigeuka, moja ya mtu aliyegeuka, cha kwanza atamwagiwa roho ya Mungu. Na hiyo roho ya Mungu ndio inayooperate sasa ndani yako. Inaanza kuondoa kila namna ya kila kitu kilichoshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu hawezi akaacha ushoga, nisikilize, hawezi akaacha ushoga bila kugeuka, na akishageuka anamwagiwa roho ya Mungu. Nataka niwaambie ni jambo la aibu sana. Ndio maana wewe ukitaka kuniamini, nenda pale wanapojiuza makahaba pale China pale, si ndio? Wewe fika tuita malaya, uone utakavyo kupiga na chupa. Sasa nikuulize, sio malaya wale? Yaani mtu mpaka umeshaamua kujiuza, ukipita pale unakuta shati kaka 10,000 10,000, 5,000, sijui day. Si ni malaya kabisa yule, si ndio? Eh? Si ni malaya watu wa Mungu? Sasa yule ni malaya ambaye kabisa amejitambulisha, kasoro tu TRA nafikiri wangekuwa wanatoa kodi, walikuwa wanataka wakakatishe kule, kwa sababu yeye ni biashara. Sasa yeye ameamua kujiweka kabisa kuwa ni malaya, lakini ukimwita malaya anaweza akakupiga na chupa. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe hataki. Tafasiri.
Anachokipenda. Mkute mtu amelewa tu anapepesuka kabisa na bia hadi huko hivi. Mwisho, wewe mlevi. Wewe nani mlevi? Ninakunywa kwa hela yangu, achana na maisha yangu. Hataki kuitwa mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Inayo operate ndani yake ni roho ya ulevi. Nisikilize vizuri. Sasa sikiliza, ili aweze kutoka kwenye hii tabia lazima cha kwanza ageuke, na akishageuka, unanielewa vizuri, akishageuka anamiminiwa, anawachiliwa, anamwagiwa roho wa nani? Roho wa Mungu. Hapo ndio mwanzo wa kutoka kwenye kila aina ya dhambi. Nataka nikwambie, bila Yesu hauwezi ukaacha hiyo tabia. Bila Yesu huwezi ukaacha hiyo tabia. Bila Yesu. Na sasa hivi inakuwa ninaongea hapo, nasema wewe maliza kuhubiri basi nikapiga simu kwa danga langu. Haina shida. Haina shida, mimi namaliza kuhubiri naondoka. Lakini neno la Mungu linakutaka leo ugeuke. Sijui kwa nini Mungu ametaka nizungumze sana kwa habari hiyo. Mungu anakutaka leo ugeuke kwa sababu mbele iko mauti. Mbele iko mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukigeuka, Mungu ataachilia roho wa Mungu, naye atakutoa kwenye kila namna ya tamaa, namna ya ubaya, na maisha yako yatabadilika.
Amen.
Yeye ni Mungu anayerehemu, Mungu anayesamehe na kusafisha na kutangaza mwanzo mpya. Lakini usipogeuka ndo hivyo. Wanasema uraheze. Si ndio? Uraheze. Uraheze maana yake ni umeisha.
Umeisha.
Wasukuma wanasema oshiraga. Oshiraga. Usipogeuka mbele kuna kilio. Usipogeuka mbele kuna mateso. Malizia 24. Malizia 24 mama. Malizia 24.
Tunaendelea kuyasikiliza maagizo ya Bwana.
Ndio.
C 23 inasema na kuwajulisheni maneno yangu.
Ndio.
24 Kwa kuwa nimeita
Aha. Aha.
kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu, usiangalie mtu.
Aha. Aha. Ndio. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nitaunyosha mkono wangu usiangalie nani?
Mtu.
Mtu. Ukikataa sauti ya Mungu, mwisho wa siku ndo anakuja majuto na mateso, na utaanza kujihisi kwa nini mimi, kwa nini nimeharibikiwa hivi? Kwa sababu sauti ya Mungu imesema na wewe leo, imesema na wewe jana, wako wahubiri mbalimbali wamesema na wewe, lakini hujataka kugeuka. Lakini Mungu anasema kwa kuwa umekataa, nitanyosha mkono wangu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui niseme nini, lakini natamani sana leo, kuanzia leo maisha yako yabadilike. Kuanzia leo useme mimi ni binti niliyookoka, nitaishi maisha ya wokovu, nitaishi maisha ya wokovu, sitakuwa mali ya shetani tena. Natamani niwe binti ambaye nimesimama katika Mungu, nimesimama katika maombi, nimesimama katika ibada, namtumikia Mungu katika uzuri na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Na kwa dakika hizi, kama kuna mtu ameisikia sauti ya Mungu, anatamani leo kufanya mabadiliko, anatamani leo amrudie Mungu wake, anatamani leo aache ubaya, anatamani leo tunafuta namba za simu. Bwana Yesu asifiwe. Tunafuta namba za nini? Za simu za mtu yeyote anayejiita kuwa sijui ni mchumba, sijui ni kachumbaji, sijui ni nani, haeleweki hata nyumbani. Nataka nikwambie leo unaweza ukafanya mabadiliko ya moyo wako, mabadiliko ya maisha yako leo. Leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo sauti ya Mungu inasema na wewe, ila kama usiponielewa hiki ninachosema na wewe, usiponielewa, nataka nikwambie, naona huruma kwa ajili yako, naona huruma kwa ajili ya kesho yako, naona huruma kwa ajili ya maisha ambayo utakuja kuyaishi. Nao utakuja kusema, Biblia inasema utaziombolezea siku zako za mwisho. Lakini Mungu anataka leo ufanye mabadiliko. Mungu anataka leo uwe kiumbe kipya. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Wokovu ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Nakumbuka kipindi mimi naokoka, kuna vijana walinicheka sana, kuna vijana walinishaki sana, lakini leo ukiwasimamisha Rafiki yangu mmoja anaitwa Samueli alinicheka sana, lakini tunavyoongea hivi alienda kwenye hizo njia, mwisho wa siku kawa mlevi, akawa anakunywa pombe, akawa ni mzee wa wanawake. Siku moja akiwa kule Tabora, sijui ameenda kunywa pombe, kanywa pombe na nini, baadaye sijui kuna mwanamke pale akataka achukue, sijui mwanamke wa watu, sijui alijichanganyaje, lile jamaa sijui nitumie lugha gani, lilimpiga ngumi ya kwenye meno. Tunavyozungumza hivi meno hapa sebuleni yote hayapo. Si, yaani hata fedha ya kuweka meno bandia hana. Shetani amevuruga. Wako vijana wengi, wako kina Antoni. Nilikuja kukutana naye na hali ngumu mno, alishapigwa na ukimwi, maisha yake alishaharibika, anahangaika tu. Aliponiona na akili yake ilishayumbayumba, hakuwa anaitwa mchungaji, mchungaji, naomba 5,000. Niko na watu pale, nikazama mfukoni nikampa 5,000. Baadaye nikaanza kuambia hawa watu ni mmoja watu walionidharau sana kipindi naokoka, lakini nataka nikwambie kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali kudharau wokovu ni chanzo cha kuangamia. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Unaweza ukawa unaendelea na imani, lakini ujumla wa yale unayoyafanya ni kana kwamba hakuna Mungu, wala neno la Mungu haulisikilizi. Lakini Mungu leo anakutaka ugeuke. Mungu anaiona kesho yako ni njema, anasema mimi nakuwazia mema. Ni wanadamu tu ndio huwa tunawaziana mabaya, muda mwingine mpaka sisi tunajiwazia mema huku tumetenda mabaya. Lakini nataka nikwambie, ukiishi maisha ya kumpendeza Mungu utaona utukufu wako na Mungu ataisafisha njia yako. Na leo Yesu Kristo anahitaji aisafishe njia yako. Anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii, akilifuata neno la Mungu. Nataka nikwambie utakuwa na kesho bora, utakuwa na kesho bora. Leo sauti ya Mungu inakutaka ugeuke. Kama kuna mtu ameelewa fundisho hili, anatamani kumkaribia Mungu sasa kwa hatua nyingine, naomba uinue mkono wako juu. Unatamani kumkaribia Mungu kwa hatua nyingine, kwamba ni kweli nilikuwa nakujua, lakini tokea sasa nataka nikutafute katika roho na kweli. Kama yuko mtu huyo, natamani nimwombee, natamani nimwombee. Kama yuko huyo mtu, kama yuko huyo mtu, natamani nimwombee. Wala usione aibu, usiogope kusema kwamba ni maombi, ni jambo la kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna mtu hajanielewa. Kama kuna mtu anatamani leo asogee zaidi na zaidi na Mungu, atoke kwenye ubaya wa kila namna, atoke kwenye kila njia mbaya, ambaye anahitaji kujisahihisha leo kwamba ni hapa nilifanya makosa, hapa nimeenda tofauti, anaweza akainua mkono wake juu ili tumuombee. Basi nikusihi usimame, nikusihi usimame sasa ili tumwabudu Mungu na nikaombe kwa ajili yako.
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza
Unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Rudia kuimba haya maneno. Najua Bwana. Hebu imba kutoka kwenye moyo wako wa ndani, kwenye moyo wako wa ndani, kwenye moyo wako wa ndani. Mwambie Bwana, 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 njia yangu naijua, njia yangu naijua, njia yangu naijua, njia yangu naijua. Mwambie Bwana, njia yangu naijua, maisha yangu naijua. Bwana nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, Bwana, Jehova, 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 hebu omba kwa dakika chache hizi. Jehova, inua sauti yako kwa Mungu. Mwambie Bwana, nimesikia sauti yako. Jehova, Jehova, Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, unayetuishia mema, nimesikia sauti yako, nimesikia sauti yako ikinionya na kunitaka nigeuke, na kunitaka nigeuke, na kunitaka nigeuke. Na Mungu uliye hai, na Mungu uliye hai, na Mungu uliye hai, ongea na watu wako, ongea na binti zako, ongea na binti zako, yale ulionituma Bwana, mimi nimemaliza. Baba Jehova uliye hai, Jehova uliye hai, waguse watu wako, gusa watu wako, gusa watu wako, maana wewe Baba unawashia mema, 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 unawashia mema. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, binti yote, kijana yote anayechafua njia yake, Mungu uliye hai, Bwana teta, Bwana msaidie, Bwana msaidie, Bwana msaidie. Mkumbushe Bwana kurudi kwenye njia leo. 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 Mkumbushe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho zote za uasi, roho za adui ambazo Bwana ameziachia ili kuharibu mabinti, kuharibu vijana, katika jina la Yesu ninazipinga, ninazisema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu wewe, teka mateka, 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 teka mateka. Yesu wewe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na roho zote za adui, nasimama kinyume na roho za adui, nasimama kinyume na uteka wa adui kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia nguvu, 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 naachilia nguvu. Roho Mtakatifu, ondolea Bwana watu wako Bwana, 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 wakarejea kwako, wakarejea kwako, wakaviumbe vipya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Mungu wa rehema, Mungu wa neema, alibariki jina lako. Hebu inua mikono yako juu, rudia tu haya maneno, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno hili. Masikio yangu yamesikia, moyo wangu umeelewa. Ninaomba unihurumie, unisamehe, unitakase, nianze mwanzo mpya, nianze mwanzo mpya. Leo, leo natoka kwenye utumwa wa kila namna, kwenye uovu wa kila namna, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwili wangu huu ni mali yako Yesu, ni mali yako Yesu. Nitakase, ondoa ubaya, ondoa ubaya, Nisafishe leo kwa damu ya Yesu, hata kama nilikuhuzunisha. Roho Mtakatifu, leo narejea, leo narejea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana sana sana. Mungu awabariki sana. Nikukaribishe mtumishi wa Mungu na nitoe tangazo lolote kabla ya kushuka hapa.